Habari gani mwanafamilia wa Tugeza Online, na kutafuta tumekutana kwa taarifa zote ambazo trend kwa mitandao ya kijamii. Tupo hapa na mrembo Wema Sepetu. Wema Sepetu bana ameweza kushambuliwa kwelikweli na mashabiki zake hapa kwenye page yake ya Instagram baada ya kuwa ameposti picha wanamwambia kwamba Wema umeshazeeka sasa, umeshazeeka, kwa sababu watu wanakuambia wamezoom tumbo, wamesogeza tumbo, akaanza kuona mikunjo, wameanza kuona mikunjo. Lakini pia tunasema kwamba jamani, tulikuwa tunasikia kwamba ni mjamzito, mbona sasa hata hiyo mimba tuioni? Walikuwa wanasema kwamba watu wengine ni mjamzito, lakini Whozu walisema kwamba wanaume ambao walishindwa kumpatia mimba huyu dada, yeye huu mwaka lazima afanye kitu kwa ajili ya Wema Sepetu. Na mashabiki wakasema kwamba Whozu tutakukubali sana endapo tumbebesha mimba huyu dada, tunampenda sana, tunampenda kwelikweli. Yani wanatamani wamuone pia Wema Sepetu akiwa siku moja naye pia amepata mtoto wake. Ni swala la muda, umri bado unaruhusu, atapata tu jamani. Mwenyezi Mungu akiamua, ni swala la muda tu, chap mara moja anapata mimba. Lakini pia kuna watu wengine ambao wanamsifia kwamba Wema Sepetu kidogo ameanza kunenepa, kishundu nyuma kinaonekana kipo, yani siku hizi amepungua na amekuwa mzuri. Ni muda sasa ameshapungua, lakini hii picha inaonekana kabisa kwamba huku nyuma kidogo jamani, mashallah yuko vizuri sana. Na anasema kwamba unyama ni kama mwingi sana. Wema Sepetu anakuambia unyama ni kama mwingi sana, lakini watu wanakuambia umeshazeeka sasa dada, acha haya mambo. Yeye kaposti picha ya kwanza, ni picha nyingi by the way, kaposti picha ya kwanza sio kama picha ni sweetheart wa nchi, ndo kipenzi cha nchi akiwa na mbwa wake Vanilla Nunu. Though hakuwa anatakiwa kuwepo kwenye picha, lakini hakutaka kubaki nyuma, akaamua kuwepo. Hiyo picha ni kwa udhamini, akawatagi pale watu ambao wamehusika. Irene Uwoya akamkubali akasema kwamba wewe ni moto, wewe ni mzuri. Mwijaku akaja akasema kwamba chakula ya Whozu hii hapa sasa. Usiku wa jana ilikuwa ni siku ya kutafuta mtoto. Hongereni kwa kazi nzuri. Usiku wa kuamkia leo, Wema Sepetu. Huyo ni Mwijaku anakuambia siku ya jana ilikuwa ni siku ambayo alikuwa anatafuta mtoto, Wema Sepetu pamoja na Whozu. Anawapa pongezi. Wanasema Mwijaku na kielele wewe, yanakuhusu nini ya Wema Sepetu na Whozu jamani? Wanasema kwamba Mwijaku ndo maana utaendelea kuwa DC wa Instagram, ila wa wilaya ya mkeka utausikilizia kwa wengine tu. Wanasema kwamba huyu bana IK Mwijaku akapimwa akili. Akili yako iko sawa we baba. Yaani kila siku wewe unaongeaga maujinga ujinga tu yasiokuwa na maana. Wasema Mwijaku nakupenda sana mzee baba, endelea endelea hivyo hivyo, wakere wanaokereka wakeleke kweli kweli. Wasema kwamba huyu bana anaga akili vizuri. Wasema kwamba Mwijaku kaka, heshima kitu safi sana, ifike sehemu heshimu itumike. Una maana gani kuandika hivyo? Una mashabiki wengine wanaokuona kuenda akiwepo mimi moja hapa wanaokupenda, wengine kuwaga wakukubali unachokiandika hapa, ila mimi siwezi kufurahia kama kijana anayemjua Mungu. Kaandika vitu vingi. Lom Jones akasema kwamba awote umependeza sana. Whozu akasema kwamba kashununu kangu kenyewe kazuri. Anasema kwamba famasiala wewe umependeza. Baby, kwa nini lakini umetulia hivyo jamani? Wasema dada umebaki mifupa, Whozu apati utamu kama alivyokuwa anapata kwa tunda, umekongoloka sana. Wasema nilivyokuwa mdogo nilikuwa nasikia oh wakubwa na faidi, nikala amila ili ni mke haraka haraka. Sasa nasikia wenye hela ndo wanafaidi, mimi nimeshachanganyikiwa. Hii picha Whozu akampiga mtu akibisha na jinyonga. Wasema vibonge na wenye vitambi watanuna kwelikweli. Hilo umependeza sana, umenoga sana. Mungu akufanyie wepesi upate kabebi na wewe na Whozu wako. Wasema kwamba Wanyaturu ni warefu mashallah, waduda kama waduda. Wasema kwamba sexness overload. Wasema uwezi amini nilijua Gumiho mtoto wa Kikolea aliyeigiza kwenye Overboard the Floors. Wanasema kwamba asante studio, lakini umeshakuwa ni mbaya sana, hauvutii kabisa, umekongoloka mwili wote. Wangapi tumeona kama jinsi imepunguzwa fulani hivi ili mtoshe, maana mwili wa kuvaa hiyo jinsi haupo. Wanasema kwamba kwani Whozu ni kameramani au Lukamba ni msanii? Wanasema kwamba mashallah, Wema Sepetu nimeanza kumweka katika listi ya atakayekuwa mke wangu wa pili. Kama ulimpenda Idrisi kwa moyo wote, basi na kopi yake naomba nafasi.
Wasema kitambi hakina huruma, yani bado kinamwandama tu Wema Sepetu licha kuwa ni mwembamba, lakini kitambi kinazidi kumnyemelea tu. Kwa kweli hapa umependeza sana. Sasa umejua nguo ya kuendana na mwili wako. Wasema na jinsi tumeibana kiuno safi kabisa, tumeipunguza ili kutoshe. Okay, anyway, lakini umependeza dada yetu kipenzi, uko vizuri sana. Wema Sepetu akasema kwamba unyama kama mwingi, unyama kama wote, lakini tuna enjoy maisha. Shilole akamwambia kwamba chinunu wangu wewe. Akasema kwamba ulimola. Huyu nani? Wema Sepetu akamwambia kwamba ulimola my baby, I miss you ulimola. Maana yake kwa maisha uko salama. Wasema kamzungu fulani hivi, lakini kwa Wema Sepetu ka Tanzania kenzetu. Habari, kama wewe ni shabiki na mpenzi wa filamu ya za Kihindi, karibu ni follow. Okay, mashabiki wa wapenzi nyimbo za Kihindi na movie. Wasema mtu na nyota yake kuanzia 2006 mpaka leo sio mchezo. Yaani hujawahi kuchuja we dada. Wasema mara ya kwanza leo nimecomment umependeza mama. Wasema I thought she's mzungu until I notice it's Wema. Jamani wewe ni mzuri. Mwili unaanza kurudi kama zamani. Nyama zinaanza kujazana. Wanasema kwamba wewe ushagafulia, hauna jipya, umeshazeeka, umri umekwenda, inabidi uache kujikuta ni mtoto mdogo. Ishi maisha ya kiutu uzima, wewe ni mtu mzima sasa hivi. Jamani na jamani mtamu kazuri inshallah, kazuri sana katoto. Wasema njoni tujifunze Uislamu wetu ndugu zangu, tumuinue Allah. Wasema nywele za kuachia hivyo ndivyo zinakupendeza sana Wema Sepetu. Unapendeza mwenyewe, unakuwa karembo kweli kweli. Nakupenda mpaka kesho, nakupenda. Wema Sepetu akasema kwamba kapole sana jamani, nikapole sana jamani kamimi. Mimi nikapole sana. Ebitoke akasema kwamba nakupenda dada. Wanasema tangu umepunguza mwili picha ambayo ni kali ni hii tu, zingine zote hakuna chochote. Ili mradi tumepiga. Wasema alafu pisi yangu ina miaka 20 afu na kitambi. Wasema kaa jamani ikapendeza, wenye vitambi tujuane acheni wivu. Maskini dada ya Wema anajipiga picha nzuri siku hizi. Yaani amekuwa mrembo kweli kweli, nampenda hivyo hivyo. Wasema yani achoshi kuitazama, mliokuwa mnataka ubonge mtajua hamjui, ngoma haizeeki. Wasema kama njoni jamani huku muangalie. Wasema last born wa taifa, alafu ni kazuri kenyewe, hata mie nakaonaga napenda sana Wema. Mungu akuongoze katika safari yako ya maisha. I really love you, nakupenda sana dada wewe. Wasema boss, tumekoma sisi jamani. Tunakupenda hivyo hivyo, lakini wewe ni Wema Sepetu, kipenzi cha Tanzania, kipenzi cha wote. See you at the top. Usituulize sisi, wala tukufundishi. Tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi kila siku. Chao.